Wenje akiwa na wana CCM wawili atageuka atakuwa CCM. Ni hayo tu ninayojua mimi.
Leo hii unaiona Chadema baada ya leo jioni itakapokuwa imeshinda kwa timu ambayo unaiamini wewe, unaona Chadema ya aina gani baada ya miaka 5?
Kwanza CCM imeshatudharau. Ikishinda leo timu ya Heche na Lissu wataenda kuchora drawing mpya. Nafikiri Wasira tena atajiondoa kwenye umakamu mwenyekiti. CCM inatuwekea mpaka mzee Wasira mstaafu miaka 80 kwa sababu imeshaanza kutusikilizia kwamba eti tunaambiwa neno maliziano tunalala. Tukiambiwa maliziano Kibawa na uwawa. Tukiambiwa maliziano watu wetu wanatekwa. Wakina Mbise, wakina Mrai, wakina Soka hatujui walipo. Alafu CCM bado inatuletea wazee wa miaka 80. Sasa sisi leo akishashinda Lissu na Heche hakuna mjadala. Mjadala utakao kuwepo, CCM itarudi kuchora vizuri drawing upya ya kuja kwenye siasa.
Ndugu yangu kutoka Zanzibari, leo hii hapana, sio sehemu yake.
Ngoja tuendelee naye.
Leo hii jioni watakapotangaza msimamizi wa uchaguzi, kuna kauli ile mwishoni inasema kabisa, kwa mamlaka nilionayo kama sana kwa upande wako, ninamtangaza Freeman Aikaeli Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Unaiona Chadema ya aina gani? Kama na Wenje pia atashinda makamu, unaiona Chadema ya aina gani kwenye miaka 5 ya Mbowe pamoja na Wenje kwa upande wa bara na taifa kwa ujumla?
Asante. Kwanza mimi nataka ni declare tu kwamba huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea kama chama, kila baada ya miaka 5 kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuwatafuta viongozi wetu wa ndani ya chama kwa ajili ya kutuongoza. So tupo katika mchakato halali ambao kila mmoja wetu kajiandaa kisaikolojia. Tangia hata tulipofanya uchaguzi wa mwaka 2019 tuliamini kwamba ikifika 2024 tutafanya uchaguzi mwingine. Sasa sina shaka na sina wasiwasi, naamini kwenye ubora wa kiongozi wetu. Ni kiongozi ambaye nimemzoea na ni mwenyekiti ambaye tumewahi kufanya naye kazi nyingi sana. Kama mnakumbuka nyinyi nyote ambao wengi wenu pengine labda tulijiunga na Chadema 2015. Sasa tukiangalia taasisi yetu ilipokuwa imetoka kikiwa ni taasisi changa kabisa mwaka 1992. Sawa eh?
Niambie kuanzia hapa 2025 mpaka 2029 unaiona Chadema aina gani chini ya hawa watu wawili?
Okay, naiona Chadema iliyokuwa inaenda kukua kwa sababu mwenyekiti wetu tayari yuko na sera zake ambazo zipo tayari, anaenda kuzisimamia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaitoa sisi madarakani. Kwa sababu mimi nataka niwaambie tu wanachama wenzangu wa Chadema tu,
Unaiona CCM, ngoja, unaiona CCM kutoka madarakani chini ya Mbowe na Wenje kwa wakati huu?
bila shaka lengo la chama chochote cha upinzani cha siasa, nakwambia hivi, narudi kwako.
Jibu la ndio hapana.
Bila shaka lengo la chama chochote cha
Jibu ni ndio hapana. Hauko tayari kwa mdahalo. Twende. Unaiona CCM kutoka madarakani ikiwa chini ya Heche pamoja na mwenyekiti Tundu Lissu kama atashinda? Jibu ndio hapana.
Haraka sana.
Haya, nakupa nafasi nyingine.
Haraka sana.
Sasa hili linakuwa ni swala la kizushi kwenu. Tumeshafanya maswali magumu sana. Nitawauliza mmoja mmoja kwa haraka. Nitachagua yote. Kwenye chama chenu, bendera ya chama ina rangi ngapi? Kwa ufupi tu.
White, red, black.
Rangi ngapi? Hujanijibu swali. Ina rangi ngapi?
4,
Haya, rangi nyeupe ina maana gani?
Tajia. Amani.
Rangi nyekundu?
umoja,
Rangi ya bluu?
Utajiri wetu.
Rangi nyeusi?
natural people.
Kila la heri. Hawa ni upande ambao wanamuunga makamu mwenyekiti wa sasa, lakini pia wakiwa wanamuunga John Heche, na upande huu kwa wanamuunga mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Nilikuwa nao hapa wakinipa tathmini yao kwenye uchaguzi huu. Natamani nipate timu nyingine tena ya upande wa mwenyekiti na upande wa nataka nipate upande wa Mbowe na upande wa Lissu. Upande wa Mbowe namtaka. Nataka upande wa Mbowe. Nataka upande wa Mbowe. Hapana, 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 twende hivyo.
Wamboe huyu hapa mmoja.
Hatuendi hivyo. Namtaka upande wa Mbowe. Mama, mtu anaweza kuunganisha watu. Inasema kwamba mwenyekiti wenu ambaye nyinyi mnamwamini atakuwa mwenyekiti hataweza kuunganisha watu. Unakubaliana nao? Ndio au hapana?
Mwenyekiti wetu
Ndio au hapana?
Rudia swali.
Ndio au hapana?
Hapana, hawezi.
Sawa. Wewe hukuwepo. Niko na hawa kwanza. Kwa hiyo wewe hukuelewa, wewe kulisikia swali na kulielewa. Huyu hapa ameelewa, amesema hapana. Kwa nini hapana?
Hawezi kuunganisha watu kwa sababu tumeshaanza kupunguza imani naye.
Kutokana na matendo ambayo ameyapitia kwa miaka ya karibuni hivi. Pamoja na kwamba pale nyuma amefanya mambo makubwa akatuvuta mpaka muda huu, lakini toka chaguzi za 2019 na mpaka na hii ya 24 ni imeonyesha wazi kwamba kwa sasa mzee wetu anapaswa apumzishwe majukumu, awape majukumu vijana wake aliowaandaa kwa miaka yote aliyokuwa madarakani. Hiyo ndio sababu
Mwenyewe amesema kwamba ana nguvu, ana uwezo, ana nia, ana imani, yupo tayari na anaweza kuisogesha Chadema kuanzia sasa mpaka 2029. Kwa nini nyinyi mumpangie nguvu zake bwana?
Sisi ndo anatuongoza na sisi ndo tulomchagua na tuna haki pia ya msingi ya kumtoa. Tunavyoona kwamba sisi ni makocha, kwamba kocha akiona mchezaji wake kidogo amelegalega, amepungukiwa nguvu, kimsingi anatakiwa areplace mchezaji mwingine, na mchezaji mwingine tumempata na si mwingine ni Tundu Antipas Lissu.
Umetoka mkoa wa Simiyu, si ndio?
Mimi ndiye mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu.
Sawa. Ulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wako. Niambie moja waliokuambia kabla ya kuambia tu tunamtaka Lissu. Yaani kuna kitu gani kilikufanya ukapata nafasi ya kuzungumza nao?
Niseme tu kwamba wananchi wa Simiyu, kwa research ambayo tumeifanya, tulipata research matokeo ambayo yalimkubali Lissu ni zaidi ya 90%. Kimsingi
Research mlifanyaje mpaka wasema 90%?
Tulipita katika kila jimbo, majimbo yote nimepita majimbo yote 8 ya la chama moja, la serikali majimbo 7. Yote nimepita, nimezungumza na wananchi, nimezungumza na wanachama, nimezungumza na viongozi. Ndo namna ambavyo tumefanya ili tukapata ile 90% na kitu ya kukubalika kwa Lissu kwa mkoa wa Simiyu.
Nyinyi ni watu ambao mna nguvu na wenye maamuzi ndani ya chama. Mwenyekiti anaweza akashinda, mwenyekiti wa sasa ambaye ni Freeman Mbowe anaweza akashinda kwa sababu sio kura ndiyo inaamua kwenye box pale, si ndio? Sio hiki ambacho tunakizungumza tu hapa nje. Kama atashinda ikatokea Lissu hakufanikiwa kushinda au hakutangazwa, utatamani sera gani ambazo azichukue mwenyekiti kutoka kwa Lissu?
Ya kwanza ahakikishe kwamba ile sera ya ruzuku kushuka mpaka kwenye majimbo, ukomo wa madaraka, maana tunatengeneza watu wanakuwa wa kukaa benchi tu badala ya kuingia field, kwa sababu tu ya madaraka yamekuwa ya muda mrefu, kwamba kama ni viti maalum sasa mtu anaweza kukuta viti maalum mpaka miaka 20, miaka 10, kimsingi haifai. Mtu anaingia miaka 5 anaingia mwingine, kwa sababu kukaa kwa muda mrefu madarakani ni kunapunguza morali ya watu kujituma kukijenga chama.
Sera gani ambayo ako nayo Tundu Lissu? Unaamini kama haitatokea ametangazwa, atatangazwa mwenyekiti kama itatokea, na unaamini sera hiyo akichukua mwenyekiti, wewe pamoja na kwamba Lissu atakuwa hakushinda, utakuwa tayari moja kwa moja kumuunga mkono mwenyekiti kama atachukua sera fulani kwa Lissu? Sera zipi?
Ni sera ya mapambano mapya, kwa sababu wakati huu hauhitaji tena siasa.
Sera ya kwanza ni mapambano mapya. Sera ya pili?
Ni hii ya ukomo wa madaraka.
Sera ya tatu?
Ukomo wa wabunge viti maalum na madiwani viti maalum, walau na kipindi kimoja ili wengine wapate fursa hiyo, sio kwamba mtu anakuwa mbunge au diwani wa viti maalum hadi miaka 20 awamu 4. Okay, kushusha ruzuku kwa ngazi za chini, kwa sababu kwa miaka yote mimi nimekuwa kiongozi wa jimbo, ruzuku haifiki kwenye majimbo, mikoa. Huku chini tunakunja ngumi, tunapambana wenyewe, chama kinakuwa kinatusahau sana huku chini.
Nashukuru. Nashukuruni sana. Haya, nilikuwa nafanya mahojiano na kupiga story na baadhi ya wanachadema walioko hapa. Namuona Max Kadutu, huyo aligombea weka hazina kanda ya Pwani, kwa maarufu ni kama Askofu Mwana Mapinduzi. Askofu, moja ya hoja ambazo alipigwa nazo sana unayemuunga mkono wewe ambaye ni Tundu Lissu, alipigwa na hoja ya kwamba hawezi, sio mkusanyaji mzuri, hawezi kumobilize fund kuja kwenye chama. Leo ikatokea atashinda. Unaamini njia gani ambazo zinaweza zikamsaidia akaweza kumobilize fund vizuri ya chama na akakisaidia chama?
Kwanza hiyo hoja ni hoja mfu sana. Hii sio SACCOS. Hiki ni chama cha watu. Ikishakuwa chama cha watu, Watu hao wanaweza kufund chama chao. Kwa historia ya Mheshimiwa Lissu, amekuwa kiongozi tena mgombea mzuri wa ubunge kule Singida Mashariki. Amegombea mara tatu na kashinda mara mbili. Alishindaje ubunge?
Mara ya kwanza alisaidiwa na mwenyekiti Freeman.
Hajasaidiwa mara ya kwanza, aligombea mwaka 95 wakati Freeman anagombea kule Hai.
Chadema, akigombea kupitia Chadema.
Chadema aligombea lakini hakusaidiwa. Lissu
alimsaidia gari na anasema mwenyekiti mwenyewe kwamba alizungumza naye akamwambia naomba unisaidie mwenyekiti nikagombee.
Kwanza kwenye mambo ya chama kusaidia ni jambo la kawaida na kusaidia peke yake mwenyewe, lakini wengi. Kazi kubwa ya chama cha siasa kwanza ni kumobilize watu. Kumobilize watu. Ukipata watu umepata fandi. Hebu jaribu kuwaza mikakati ya chama, mojawapo ni kulipa ada kila mwaka 2500 kwa wanachama, kama wanachama milioni 6 zaidi ya bilioni. Lakini hapo nakumbusha tu Mbowe alivyokuwa gerezani, nani alimobilize fandi za hao watu kupata milioni 300 na kitu watoe gerezani? Hazikutoa kwa yeye mwenyewe, wananchi wenye chama chao. Jambo kubwa ambalo Lissu analo ni mvuto kwa wanachama. Jambo kubwa alilonalo Lissu ni namna wanachama ambavyo anawa influence kujenga chama chao. Na ndio maana mimi ninachokifahamu ni kwamba baada ya uchaguzi huu tukipata wanachama wengi na wadau wengi, hiki chama kinakwenda kuwa na fandi nzuri na kitakuwa ni chama ambacho hakiwezi kujivunia kwa mtu mmoja. Je, akifa huyo mmoja? Lakini chama ikiwa cha watu wenyewe, hata mmoja asipokuwepo, akiwa gerezani, akiwa amesafiri, chama kinaendeshwa kwa pesa za wananchi wenyewe, kwa namna ambayo ataweka sera zao vizuri. Hela ikusanyweje? Wadau wachangie wapi? Na hela itumikeje? Matumizi mazuri ya pesa ya chama yanaweza kusaidia kuleta uaminifu, wadau wengi kuchangia na kufanya chama kiwe na pesa ya kutosha, lakini pia kufungua milango mikubwa ya miradi. Wao tunaamini kufandi, tunaamini pia miradi. Tuna mashamba ya mchanga, tuna mashamba ya nini huko, tuna matrekta yanafanya kazi gani? Wanachama hawaambiwi. Lakini mimi naamini kama Mheshimiwa Lissu akiingia, wale watu waliokuwa na imani ya kufandi Chadema miaka yote kwa ngazi za udiwani na ubunge wanaweza kujenga imani tena na kuchangia chama hiki na ikawa chama cha ukombozi, chama cha wananchi.
Nina swali la kizushi tufunge. Rangi nyeupe kwenye bendera yenu ya chama inamaanisha nini?
Kwanza rangi nyeupe, kuna rangi kama nne. Rangi nyeupe actually ni transparency. Ni ukweli.
Uwe na siku njema.
Asante sana, asante sana.
Hongera bwana.
Asante sana. Leo tumekutana tena. Asante sana. Tuko pamoja ndugu yangu.
Tuko bado tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali katika eneo hili, wanachama, wafuasi, lakini wagombea wenyewe tukipata nafasi, lakini pia hata watu kutoka asasi za kiraia, ili na wao ambao ni sehemu ya wageni waalikwa wa mkutano. Tuko na Onesmo Olengurumwa hapa kutoka LHRC. Kwema?
THRDC.
THRDC kumradhi.
Asante, nashukuru sana.
Mambo yanaendaje?
Nimefurahi kuona shamra shamra nazoziona hapa. Manake hii ni demokrasia. Unapoona chama kimeleta watu wengi na wanaweza kutofautiana kwa itikadi za wagombea kwa amani na utulivu kama hii, ni jambo ambalo linaridhisha kwamba ndani ya chama kuna demokrasia, na ndio hicho ambacho kinatakiwa kufanya, tukitambua kabisa kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imelazimisha Watanzania wanaotaka nafasi mbalimbali za uongozi wapitie ndani ya vyama, na ndio maana inalazimisha sasa sisi kuviangalia sana vyama vya siasa, kwa sababu Watanzania wamenyimwa ile haki ya kwenda kugombea moja kwa moja nafasi za uongozi, lazima wapitie ndani ya vyama. Sasa ukiona vyama vinakuwa na uhai kama huu, maana yake nini? Basi nafasi ya Watanzania kushiriki kwenye chaguzi mbalimbali za kitaifa kuanzia ngazi ya chini, maana yake inakuwepo. Kwa hiyo mimi kwa ufupi nimefarijika na niwatakie sasa kila laheri wajumbe ambao wako hapa wa kambi zote tatu waende wakachague viongozi ambao wao wanaona ni sahihi. Na taratibu kama nilivyoshauri toka jana, nimekutana na viongozi, taratibu za kusimamia uchaguzi zizingatiwe. Uchaguzi uwe wa wazi, wa huru, mazingira yoyote ya rushwa yakemewe na yasikubalike kabisa katika uchaguzi huu, ili wanachama hawa ambao ni wajumbe waweze kuchagua kiongozi ambaye anakwenda kuwa ni kiongozi wao ambaye ametokana na kura halali. Na sisi kama wadau ndio hicho tunakitaka, tuone kwamba vyama vinazingatia demokrasia ndani ya chama kabla hawajaenda kwenye Kwenye chaguzi za nje ambazo wamekuwa wakipigia kelele swala la demokrasia na vitu kama hivyo. Chadema ni chama ambacho kina matumaini, kinategemewa. Ukiangalia huku bara ni chama ambacho kina nguvu kama ilivyo ACT upande wa Zanzibar. Sasa ushauri wangu nimewaambia wajumbe wote walioko hapa, wamekuja hapa wakiwa na kambi mbili au tatu, lakini watakapotoka hapa wanapaswa kuwa na Chadema. Wahakikishe kwamba wanatoka hapo wakibakiza chama chao kikiwa kimoja. Tofauti zao za kambi baada ya matokeo kutangazwa zinapaswa kuisha. Wasitafute njia nyingine ya kukiumiza hichi chama, kwa sababu mamilioni ya Watanzania waliowatuma wanatarajia watakaporudi kule vijijini basi wakaanze kuwashirikisha michakato kadhaa ambayo mwaka huu tunafahamu kabisa ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo chama kisiyumbe kwa sababu ya pengine maslahi ya mtu moja moja, wawili watatu. Wao wanapaswa kuangalia waweke Chadema chama chao mbele. Wakishapiga kura, kama wamemchagua kambi fulani, kama wamechagua kambi fulani, basi wanapaswa kuwa pamoja. Lakini nilichokiona kuhusu kuwa na kambi mbalimbali ni afya kwa chama, na nadhani itawasaidia sana baada ya hapa, kama watatoka wakiwa imara, ambao tunawaombea, watakuwa na sauti kubwa sana ya katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka huu ambao sisi tunataka. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni nchi ambayo ina mfumo wa vyama vingi. Sasa haitapendeza twende kwenye uchaguzi kama mwaka huu hatuna vyama ambavyo vinaleta ushindani kwenye uchaguzi. Chadema kwa mfano, NCCR, CUF pamoja na vyama vingine vimekuwa vikitoa nafasi ya ushindani kwenye chaguzi hizi, na tunapenda kuona vyama vingi. Ndio maana leo nimesema nikiwa Clouds, tunapenda kuona vyama ambavyo ni imara. Hatuwezi kuwa na vyama vingi na vyama vingine. Sasa hivi tuna idadi ya vyama 19, lakini vingine hatuvioni. Ndio maana sisi tumependekeza kuwa na utaratibu wa kukagua hivi vyama. Wakishiriki uchaguzi wa kwanza, wa pili hawaonekani walipo, wala vifutwe. Kama ilivyo sisi kwenye asasi za kiraia, vyama sisi muda fulani unaweza kukaguliwa, ukiona kwamba haupo unafutwa. Kwa hiyo hata vyama vya siasa ambavyo labda vingine vimebakia kuwa kwenye madaftari ya msajili wanaweza kupunguza ili tubaki na vyama 6 5 ambavyo vinakwenda kutimiza wajibu wa kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwapa Watanzania nafasi ya kushiriki vyama vya siasa. Hilo ndio jambo la msingi.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida uliozungumza hapa, maana yake ni in terms ya umoja zaidi kwenye chama. Sawa. Lakini kulikuwa na mashaka na wasiwasi wa watu wengi kwamba huenda hiki ambacho kinaendelea Chadema kwa kiasi kikubwa inawezekana isiwe hivyo baada ya uchaguzi huu. Na hasa inawezekana kwa sababu hawajawahi kuzoea kupitia mazingira ambayo tangu chama chao kimeundwa wanapitia mwaka huu, na kunakuwa na mashaka hayo. Na wewe hujaiona hatari aina hii?
Mashaka yalikuwepo, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na mashaka katika watu ambao nilikuwa yapo, yalikuwepo, yanaendelea kuonekana kwamba yanapotea, kwa sababu kama watu wameweza kukaa hapa kwa umoja wao na utofauti wao, wanadi wagombea wao bila vurugu, mimi naamini kabisa tunapoelekea huko mbele kwenye uchaguzi litakuwa hivyo hivyo.
Yalikuwepo ama yapo?
Hofu ni za kawaida kuwa na hofu, kwa sababu nadhani mivutano ilikuwa ni mikubwa sana, na wengine tukawa tunahofia kuipoteza Chadema kwa sababu ndio chama ambacho Watanzania wanakitegemea. Tumejitahidi, wengine tumezungumza na viongozi, lengo ni kuhakikisha kwamba mivutano hii inakabiliwa vizuri, yani wana manage, yani watu wawe na maoni yao, wawe na utofauti, lakini isiende kuathiri chama. Of course kulikuwa kuna faida kubwa sana kufanya demokrasia ya namna hii, lakini usipoisimamia vizuri mara zote vyama vilivyopotea vimepotea wakati huu wa uchaguzi. Kwa mimi nazidi kuwaombea kwamba wajitahidi kuhakikisha kwamba kama wamefikia hatua waliofikia sasa hivi ni nzuri, mpaka tunakwenda wakienda kupiga kura na mpaka wakati wa matangazo wakienda wakiwa na utulivu kama huu, basi sidhani kama kutakuwa kuna wasiwasi wowote, na ni washauri watakaoshindwa, wowote ule atakayeshindwa, kwa sababu uchaguzi ni ushindi. Watakaoshinda wawakubali wale walioshindwa, wafanye kazi kwa pamoja, na wale walioshindwa wakubali kubaki kwenye chama, waendelee kukijenga chama, ukizingatia kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ukitazama, nimekuona ulikuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu wa CCM. Vyama hivi vikuu viwili ambavyo vina running nchini, kwa sababu CCM kama chama dola na Chadema ndo kinatajwa kwamba huenda kama ukitafuta mbadala wa haraka kama unatokea basi Chadema unaweza kuwa namba moja kwenye eneo hilo. Ndani ya wiki moja wamekuwa na wote mikutano mikuu miwili. Tathmini yako ikoje kuhusiana na ukuaji wa demokrasia ndani ya vyama vyao?
Vyama hivi kwanza vinaonyesha kuna vyama vikubwa, kwa sababu mkutano wa CCM Dodoma ulikuwa na watu wengi, wao wana wajumbe 1900 na nimesikia hapa wana wajumbe 1300. Ukijaribu kuangalia ni vyama vikubwa vina wajumbe na wajumbe wamefika. Hilo kwa kuwepo na watu inaonyesha kabisa vyama hivi vina watu, ingawa CCM kwa sababu ni chama kongwe inaweza kawa ina wanachama zaidi kwa sababu ya mifumo yake na rasilimali.
Zaidi ya wanachama milioni 12.
Pamoja na hiyo inawezekana kwa sababu wana rasilimali. Ukichukua tu wafanyakazi wa chama chao Ni wengi, yani kwa sababu wako nchi nzima, wana rasilimali, ni sawa. Na Chadema kinafuatia kwa kuwa na watu wengi. Ni jambo la heri kabisa kwa sababu kama nilivyosema, bila vyama wewe au mimi hatuwezi kwenda kugombea nafasi yoyote, au rais au diwani au bunge. Kwa hiyo kwa uwepo wa vyama kama hivi vyenye uhai mkubwa kama hii, linakuwa na tija kubwa sana kwa taifa, kwa sababu Watanzania wanakuwa na unafuu, wanapata sehemu ya kuamini kwamba tunakwenda. Lakini swala la demokrasia wanaweza wakawa wanazidiana, kwa sababu inaonekana chama kingine kina mfumo wake wa kupata.